Kitabu cha Luka na sura ile ya 3 na mstari ule wa 14. Neno linasema, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Amen. Lakini tunaweza kusoma pia katika kitabu cha Joshua sura ile ya 1 na mstari ule wa 9 unasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Huu ni ujumbe kwa kundi maalum la watumishi ambao ni wanajeshi. Leo hii, ewe ndugu yangu mwanajeshi unayetulinda, mwanajeshi ambaye ni shujaa, umeshafuzu mafunzo, pengine umefanya kazi kwa muda wa kutosha katika fani hii, umekuwa na uzoefu, lakini najua pia kama binadamu umekumbana na majaribu, umekumbana na hali ambayo ni ya kusita kuelewa ni nini hatima yako. Changamoto ni nyingi kwa mwanajeshi. Ewe mwanajeshi, siku ya leo nakuletea habari njema zenye matumaini chini ya kivuli cha huduma hii ya Ujenzi Makanisa, na katika kipindi cha leo ambacho ni kipindi kinachoitwa Maombezi kwa Global Donor, tunakuletea maombi haya yanayoambatana na neno hilo la utangulizi tulilolisoma katika Luka. Pale tunaambiwa ya kwamba wewe kama mwanajeshi, wewe kama askari, wewe ambaye umeajiriwa katika masuala ya ulinzi, una ujumbe wako kwa siku ya leo ya kwamba Mungu anakuambia msidhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Aha, majaribu yako yamejikita hapo. Hili ni neno la Mungu, halibahatishi. Linajua mwanajeshi umejaribiwa katika engo hii, mshahara wako mara nyingi umekuwa haukutoshi, unaendeshwa na tamaa, rushwa. Usimdhulumu mtu, maana yake nyinyi mnaweza kujaribiwa katika eneo hilo. Unaweza ukamdhulumu mtu, unatumia mamlaka ulionayo, unatumia silaha ulionayo, unamkuta raia ambaye hana hatia, lakini kwa sababu unayo silaha, unayo nguvu, unayo power, unamwamuru lolote, hata kama umri wako ni mdogo, lakini utamwamuru mtu mkubwa, raia asiyekuwa na silaha utamwonea kwa sababu unayo nguvu ya silaha. Biblia inasema ya kwamba ukitaka kumpendeza Mungu, ukitaka kuishi maisha ya kupendeza Mungu, hautakiwi kumdhulumu mtu. Uwe ni mtu wa haki, maneno yako yawe ni ya kweli, maneno yako yasiwe ya uonevu. Utoshewe na mshahara unaolipwa. Malipo ya dhuluma hayatakiwi. Unatakiwa kutenda haki. Unasema uongo, unasema viwango kwamba unastahili kupewa kitu ambacho ni sio haki yako, ni rushwa hiyo. Neno la Mungu linasema utoshewe na mshahara uliolipwa, maana Mungu ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni mtakatifu, naye amesema ya kwamba waniabudu wanipaswa wawe nao ni watakatifu. Wewe nao unapaswa uwe mtakatifu ukitaka kuona ufalme wa Mungu. Lakini neno la Mungu limesema katika Joshua, wakati mwingine unakutana na majaribu, unafanya kazi katika mazingira ya hatarishi, pengine unaning'inia katika kamba, unavuka katika mto ambao ni wenye wanyama, unavuka katika mazingira ya msitu wenye wanyama wakali, lakini unatakiwa upite pale. Uko katika vita, unatakiwa upite katika mazingira tete ambayo yanaweza kukuhatarisha. Umetumwa ukafanye ushushushu katika upande wa adui, na wewe unajua uko wakati wowote unaweza ukatoweshwa maisha yako. Lakini neno la Mungu leo hili linakupa moyo mkuu, linasema uwe na moyo mkuu tena wa ushujaa. Neno linasema si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Jipe moyo mkuu kila uendapo. Neno la Mungu linasema kila uendapo, ikiwa ni vitani, ikiwa katika majukumu, ikiwa katika ulinzi, kila uendapo Mungu yuko pamoja nawe. Hata ukiwa mbele ya watawala wako wanaokutishia kukuondoa uhai kwa sababu ya kosa lilo ulilolifanya na hujatubia, wewe jiweke sawa na Mungu wako. Wale watu wajapokutishia, lakini upo uwezekano wa kutoka katika ile kitisho hicho, upo uwezekano wa Mungu kukuokoa. Tumeona watu ambao walikuwa wamesimama katika uaminifu, wakiwa watawala walikuwa wamewapigia mahesabu ya kuwaumiza, lakini waliweza kuchomoka katika ushindi mkubwa kwa sababu walibaki na uaminifu na Mungu wao. Na wewe simama, ye mwanajeshi, wewe ni askari wa Mungu pia. Wewe unatakiwa uwe usimame kwa uhodari na moyo mkuu. Mungu amesema ya kwamba atakwenda pamoja nawe mahali popote uendapo, atakuwa pamoja nawe. Ikiwa katika uwanja wa vita, atakuwa pamoja nawe. Hutaumia, hutakufa, lakini ni kwa sababu umemtumainia yeye. Leo usiku huu napenda kukuletea habari yenye tumaini na lenye faraja kwako. Jipe moyo mkuu, Mungu yuko pamoja nawe. Nami leo naenda kukuombea. Weka moyo wako sawasawa, e mwanajeshi. Mungu hajakusahau kwa hiyo kazi uliyoitiwa ya kuilinda nchi yako, ya kuilinda nchi yako. Mungu yuko pamoja nawe, hata kuangamiza, hata kuacha uangamie, katika jina la Yesu Kristo. Naenda kuomba sasa. Amini maombi haya, weka mkono wako katika kifua chako tayari kwa maombezi haya, katika jina la Yehova Mungu wa Ujenzi Makanisa. Msikie mtumishi wako huyu mwanajeshi ambaye Bwana ameitwa kwa jina lako, na yeye yuko katika utumishi, yuko katika zamu yake. Majaribu yanayomsonga wewe wayajua. Amepata taarifa ya familia yake inatishiwa huko aliko, na yeye yuko katika zamu, yuko katika mazingira magumu. Ninaomba e Bwana, ingilia kati, ora pakarira nikaroke katika jina la Yesu Kristo. Mtetee mjoli wako, msaidie atokane na adha hii. Yeye yuko katika nchi ya ugenini, familia yake iko katika nchi yake ya asili, lakini maisha yanayoenda vibaya familia yake kwa sababu wamekamatwa, nao wanateswa, nao wako katika adha, lakini yeye yuko mbali, atawatetea vipi? Ingilia kati, umsaidie huyu mwanajeshi akasimame imara, akasimame imara na imani yake asije akaipoteza. E Bwana, naomba yule mwanajeshi ambaye yupo vitani na atazama vita vimekwisha kupamba moto, naye anatamani kuona Mungu ukimtokelezea na alika moto. E Baba, apitapo aonekane wewe ni tishio zaidi kwa adui, na adui akaweze kushuka na kunyong'onyea mbele yake akakimbie worapaika, katika jina la Yesu Kristo. Mshindie Bwana, mpe utisho kama ulivyowapa utisho wale wakoma wanne waliokuwa wanaingia katika ile ngoma, ijapokuwa walikuwa hawana hata silaha mkononi, lakini Bwana uliwatokelezea, uliwaonekania. Wale Washami walikimbia, wakaikimbia ile mji, lakini kwa kitisho cha askari ambao walikuwa na Mungu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo, uwe Baba tishio kwa kupitia mtumishi wako huyu ambaye amekuamini usiku wa leo. Mshukie Bwana pahali alipo, muonekanie katika hitaji lake limekuwa gumu kwa kipindi kirefu, na kalirahisishe sasa katika jina la Yesu Kristo. Gusa, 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 mguse Baba, msaidie Bwana, lile jawabu analolihitaji Baba akalipate siku ya leo. Mungu, ninaomba kilio alichokulilia muda mrefu, naomba ukampatie majibu kuanzia sasa. Baba, tazama kifungo ambacho amefungwa kwa muda mrefu. Mungu, naomba tengeneza njia pasipo njia, atoke katika kifungo hiki ambacho amefungwa pasipo haki, ameonewa kwa sababu ya dhuluma na maonevu ya viongozi wake. Lakini leo Kama ulivyomfungua Petro mahali alipokuwa ameonewa, naomba Bwana ukamfungue. Malaika, tuma malaika wako Baba, akatende muujiza kwa baba huyu, ukatende muujiza kwa baba huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia ufumbuzi, na achilia mkono wako Bwana, uweza wako, mamlaka yako yakafanye kitu cha ajabu, na kila mtu na kila ulimi ukakiri ya kwamba Bwana ndiye mkombozi wa dunia hii, ndiye mkombozi wa mtu huyu kwa jina la Yesu. Na kualika e mtumishi wa Mungu uliyesikiliza maombi haya, pokea, maana ndivyo neno linavyosema. Pokea sawasawa na haja ya moyo wako, pokea katika jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa. Sema amen, sema amen katika jina la Yesu Kristo. Mara utakapopokea lile hitaji lako kwa dhahiri, utakapoona muujiza huu, kama ilivyo kawaida, hakikisha unampa Mungu utukufu. Amen. Hakikisha unampa Mungu utukufu kwa sadaka yako nzuri inayoitwa sadaka ya ujenzi makanisa. Hiyo ndiyo kanuni ya huduma hii na neno la Mungu, kama jinsi ilivyotokea kwa mkoma yule mmoja kati ya wakoma 10 aliyerudi na kumpa Mungu utukufu, vivyo na wewe fanya, halafu uta maintain uponyaji na uzima na ulinzi katika maisha yako. Siku ya leo tunaenda ishia mahali hapa. Naomba wewe unanisikiliza, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube ya Ujenzi Makanisa kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Hadi tutakapokutana tena katika kipindi kingine, nikuage nikisema Mungu akubariki. Bye.